Tulingoya siku nyingi na tumebarikiwa kuiona na tumefika na ndugu yetu Muhiri Jendi na mke wake wamefika leo, na nyinyi mmefika ili tuweze kufurahi pamoja kwa harusi yao. Na jinsi wamewaambia, nitakuwa na neno la kusema mbele tutoke hapa. Basi tunawashukuru sana. Huko andiko moja yenye tunaweza kuanza nayo na tunazoea kuisoma kila mara, inakuwa katika Biblia, katika Waebrania.
Waebrania.
Waebrania sura 13 andiko la 4.
Andiko la 4 imeandikwa maneno yafuatayo. 13 andiko la 4 Waebrania. Ndoa iheshimiwe na watu wote,
Asante.
na kitanda kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazini.
Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba ndoa ni kitu cha maana sana. Tena ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ni kitu chenye kwa roho ya Mungu. Mungu naye kule mbinguni sana anaona sie wanadamu, anaona angetupatia moyo ya maamri zake za kusema, lakini wali sipendi nione mtu hata mmoja mwenye aheshimie nini ndoa. Ndoa ingeheshimiwa na watu ngapi?
Watu wote.
Na nishapima kuangalia ndoa sasa inapita barabara tu, watu wanasimama, hata kama ni vitu gani, watu wanaangalia. Na watoto wanaona wanapenda, wanafurahi sana kusikia kile mtu atafanya nini, atalonga. Na mzazi kusikia kwa mtoto wake ataolewa, anaona kama mzazi anafurahi na kinamsaidia sana. Unapenda tu mtoto atoke hapa kwako afanye nini? Aende.
Ahadi
Hauna hamu na haja ya kuishi na mtoto.
na mtoto.
Hapa mtu anafaka nini?
Nalongaka.
Analongaka. Na sasa Mungu anatupatia order, anatupatia onyo, anatupatia kosei. Kosei anatuambia sema wataje watu yote munganishe kazi, mheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Rudia tena verse yenyewe.
Waebrania.
Ipate nini?
Heshima.
Iheshimiwe.
Ndiyo.
Na hii ndoa inaomba inaheshimiwa tena watu ngapi?
Watu wote.
Wote. Mungu anajua jinsi watu wote hawaheshimiake ndoa. Na watu wengi wananigiaka ndoa na ndoa haiwaambiake kitu. Chile kitu nilikuwa napenda tuongee kwa juu ya siku ya leo. Kwa marriage ya ndugu yetu Mubere na bibi yake La Reine. Tulifika humu, watu wengi hawazoei kufika hapa. Me sababu wanajua La Reine wamekia tuona. Sababu wanajua Mubere Jendi wamefanya nini? Wamefika. Sababu waliona ke kuko kitu chenye La Reine na Mubere wanataka kufanyia naye leo.
Ndiyo.
Na watu wakatoka nyumbani wasema hapana, tuende kuparticiper kwa ile mariage. Kitu cheche na waleta hapa haiko kitu kingine, ni mariage ya hawa watu wawili. Sasa na sisi tunafika hapa tunasema Mungu naye anasema tu wakati mnafika kwa mariage tunawapatia na sisi kuonya Mungu anaendelea kutupatia sisi wote ati ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Watu wote.
Wote. Kwa sababu Mungu anajua kuko watu wengi wenyewe hawaheshimie nini?
Ndoa.
Ndoa. Siku hapa mariage niliona watu washaela humu sana. Wengine kwa barabara hapa, wengine huku, msali yote ni yala. Nikawauliza, nisa akose cheche ni walete humu ni nini?
Ni ndoa.
Ati ndio ndoa ndio inatuleta. Tubagisi mnaonoka na nyinyi mko kuliste ya wenyewe bashakuwa kwa wote. Wenyewe Biblia inasema ati ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Na watu wote.
Wote. Mko kwa wenyewe wanaheshimia nini?
Ndoa.
Ndoa. Wengine wati ndio. Kama hatungelikuwa naheshimia ndoa hatungelifanya nini?
Hatungelikuya.
Hatungelikuya, tulikuya sababu tunaheshimia nini?
Tunaheshimia ndoa.
Ndoa. Nikasema asante.
Ni mzuri. Na Mungu yeye sana sema ndoa iheshimiwe na watu yote, anataka sema nini? Sa Mungu yeye mkichwa wake anasema tupate kipindi na ndugu yetu Michel Manyangwa, UBF cameraman, kila mtu mwenye kwa kule tunataka mwambia ndoa haifai nini?
Haiheshimu.
Haiheshimii. Mjue kwanza mwenye alianza heshimia ndoa ni nani? Ni Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sababu yeye tuambia kitu tujiheshimie yeye na hajifai nini? Na hajhangaiki.
Hajiheshimu. Ndiyo.
Mungu yeye mwenyewe alianza kuheshimia ndoa. Yeye ndiye aliumbaka Adamu akamtengenezea na nani?
Na mke wake.
Na mke wake Eva.
Ndiyo.
Na leo msika akikuwa na miaka fulani na hayapata mwana muoa, anaanza jiuliza kama iko kubia kama hana ve ya kusema sita wale wako. Na bagarsu sie wote unaanza fika miaka fulani unaanza sema lakini ningelipata mke, na watu wanaanza kusumbua na wamfamia kwa wanakusumbua. Sababu Mungu aliumbaka chile kitu mkila mwanadamu na mkila msika. Na watoto, mimi naangalia mtoto wangu atinamia ndazalaka. Tulikuwa naye Beni hapa juzi juzi, mtoto wangu msika. Maana shakamata matunda anazitia hapa kwa maziwa. Na siku unafanya nini? Ati napenda nilikuwa na maziwa. Mimi utakuwa nazifanya nini? Na mimi ndazalaka mtakuwa nanyonyesha na mtoto. Donc mkichwa ke deja na joki atakuwa na mtoto na mtoto atanyonyaka deja chiko mdeja muyeye mwale umbaka wale museka aliumbaka Adamu na Eva, anabatia mo motivation, anabatia mo vitu vye vitabasukumaka wapende kuikala na mwanaume ubie kuikala na nani?
Na mwanamke.
Na mwanamke. Yeye Mungu sasa alifaka vile, alifaka na vitu vya mingi mbele ya aumbe Adamu na Eva. Biblia inatuambia ati alianza umba shamba la Edeni, unasikia?
Ndiyo.
Mwele shamba ya Edeni akatia vitu vya mingi vyenye mwanadamu atakulaka na mwanadamu na haya ombeo, akatia mamiti, unasikia?
Ndiyo.
Matunda, or, ni vile madiama, akaomba vitu vya mingi vyenye tunatumiaka leo.
Ndiyo.
Kama tunatumiaka telefoni tunautilize, inatoka machuma sasa inatoka mudongo yenye Mungu alianza aumba na hatua ya nini?
Na hatuyakuwa
Na hatua ombeo. Mungu akaumba vitu vya mingi, akatia na mai yenye tutakunyaka, akatia na matunda yenye tutakulaka. Yaani Mungu kwa yeye mariage kuumba mume na mke, hakuumbaka watu 10, aliumbaka mtu mmoja akaumba na mwanamke mmoja. Wale wawili alijua kisi batayarishaka dunia, na wale wawili walitoshaka kusema hii shamba la Edeni mtaichunga. Donc yeye kukupatia unyumba hakukupatia kama sasa sketch. Mais problème Mungu anakutanisha si hatuheshimie ndoa sana ni sawa yeye. Tunachezaka na ndoa, ndoa na vipepe. Tena natuambia tena ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Watu wote.
Watoto ni vile wakubwa, wazee.
Ndiyo.
Biblia inatuomba tuiheshimie. Watu wengine wanawazaa ndoa ni kuheshimia wakati tu umekuwa mtu mkubwa. Hapana, Biblia inatuonyesha ke ndoa inaomba iheshimiwe na watu ngapi?
Watu wote.
Sasa Mungu anatupatia test yenyewe nacheka na zote, huyu mtu anaheshimiaka ndoa.
Ndiyo.
Akatia kwa sababu gani Mungu anasema ati watu waheshimie ndoa? Rudia mu verse.
Waebrania 13 andiko la 4. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Na kitanda kisiwe na uchafu.
Ati Samuel nasema mtu aheshimie ndoa, kitanda kisiwe na uchafu.
Uchafu.
Baba anaheshimia ndoa, me kitanda na chiko na nini?
Uchafu.
Na uchafu. Donc sa mtu anaheshimiwa ndoa, mimi napenda mheshimie ndoa watu yote, na kitanda cha ndoa kisiwe na nini?
Na uchafu.
Anajua kisi watu wanatiaka kitanda kwa uchafu. Sema français basema nini? Wa français kama iko karibu.
Kifaransa. Hébreux chapitre 13 verset 4.
4.
Il est écrit que le mariage soit honoré de tous.
Que le mariage soit honoré de qui? De tous.
De tous. Et le lit conjugal exempt.
Kitanda cha ndoa, le lit conjugal, kitanda cha ndoa kumbe kisiwe na nini? Na uchafu.
Ndiyo.
Anaongeza
Et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera.
isikuwe na uchafu, kwa sababu kitu gani nacho Mungu anasema tuheshimie ndoa sie wote, na cheche nacho kitanda cha ndoa kisikuwe kwa uchafu, sababu soma Mswahili.
Car Car Dieu jugera les impudiques.
Kwa sababu Mungu atajuger. Mnasikia?
Ndiyo.
Yaani Mungu sana sema Tshipite, ungeliheshimia ndoa. Na kitanda cha ndoa chako chisikuwe na nini?
Kisiwe na uchafu. Uchafu.
Sababu siku moja ya Mungu mwana heshimia ndoa atasimamaka kwa watu. Atakuuliza Tshipite. Mimi napenda ni leo ni siku yako kukuuliza kitanda cha ndoa ulichifaga nini?
Ulikiheshimisha
Miaka uliheshimiaka na nini?
Na ndoa.
Na ndoa. Sababu gani mimi nakuambia vile? Sababu ndahukumu nani? Soma Kiswahili.
Aha, na kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu, kwa sababu Mungu atahukumu waasherati na wazini.
Mungu atahukumu waasherati na wa nini?
Na wazini.
Na wazini. Hizi masomo sasa tunazifundishaka, mwingine mtu aliniambia, "Nyie mnafundishaka ndoa mwingine manjia. Na kama mnaenda gombana na watu, haiko si ndio tunagombana, ni verse ya Mungu.
Ndiyo.
Eti ndoa iheshimiwe na kila nani?
Kila mtu.
Na kitanda cha ile ndoa chisikuwe na nini?
Na uchafu.
Sasa unasema tunaheshimia ndoa, tena unatia kwa kitanda cha ndoa nini?
Uchafu.
Ati no. Sababu ya kusema muheshimie ndoa ndasimamaka kwa watu. Donc mimi mwenyezi ndoa, mimi mwenyewe niliombaka nini?
Ndoa.
Nikatia mmusika hamu ya kuolewa, nikatia na mgaso hamu ya kuoa.
Ya kuoa. Ndiyo.
Mimi napenda watu waikale pamoja. Mimi niite kile kitu hapo nini?
Ndoa.
Ndoa. Kile kitu yeye nilitaka kwa ndoa, mkicheza mwacho, mjue tu kila mtu un jour ndamsimamaka hapo. Uasherati na uzinifu. Njoo nilipozaka question mu mariage ya ile siku. Nisi tukiuliza kila mtu hapa, ndoa si unasema tunaiheshimia.
Ndiyo.
Est-ce que depuis ulianjaka mtoto wako na mkubwa wako na mzee wako unaheshimia ndoa, unaheshimia ndoa na kitanda cha ndoa chako hachina ko uchafu?
Uchafu.
Na uchafu wako kwa kwacho ni nini?
Uasherati na uzinifu.
Uasherati, Uzinifu. Donc contraire ya mariage. Ukikatala mariage wanakuitaka mumwasherati.
Rati.
Unanisikia?
Ndiyo.
Mukikatala mariage unakuwa mzinifu. Swahili yeye alikuwa kama anatia utofauti, anatia mwasherati na mzinifu. Sie ba Français walitia vitu viwili. Walitia impudicité
Et l'adultère.
Na adultère. Wanatia un B D C. Narudishaka kitanda cha ndoa ni impudicité na nini?
Na adultère.
Adultère. Kila mtu yote mwenye iko impudique, msherati, na kila mtu yote ni mzinifu. Anasema ndoa haina heshima, haina maana.
Haina maana.
Sasa tunaenda kutanisha watu wengi viko mu mariage mais ni ba adultère. Mwadultère njo mtu gani? Mwenye iko munyumba yake iko na bwana, tena wanampata kwa mwingine bwana mwenye haiko bwana wa ndoa ya nani?
Yake.
Yake. Ule njo wanaitaka adultère. Mnanisikia? Sasa tunaenda kutanisha watu wengi tunapenda mariage. Na tena tunaenda sikia mobere asha nalala na mwingine mwanamke mwenye haiko la reine. Tutajuki tupatai mobere.
Haikile
Haujui si dossier watakusimamaga. Unaweza chisahau leo, mais ujue un jour Mungu ati yeye anasema vile sababu siku moja kama mtu tu atakufa katatokaga mnini?
Mudunia.
Mudunia, unatoka mumwili unaenda mkaburi. Atakusimamisha kabisa hivi. Sasa ulikuwa kule kudunia sana nilikurungishaka.
Ndiyo.
Uliheshimiaka nini?
Ndoa.
Hauyatiaka mume mwingine munini?
Mundoa yako.
Ndoa yako. Hauyatiaka bibi mwingine mundoa ya nani?
Ndoa yako.
Alors, unaenda kutanisha mtu anaweza leta sadaka hapa leo, tunasema tumwambie unafaa bia kulunga, tunampatia 10 dollars. Wengine wanampatia masaa dolari na bamambuzi wanaweza kuonekana na beba anapandaka mangombe wanaweza zileta. Mimi ukiuliza ule mwenye alileta kile kitu, anaambia moberi ati sona runga. Unafaa cha mubaya cha mzuri?
Cha mzuri.
Ati unafaa bia mimi na kuencourager. Na tukimuuliza ati suna encourager huyu. Unataka sema si anafanya anakatala nini? Uasherati na uzinifu.
Uasherati na uzinifu. Ndiyo.
Anafaa mzuri kukatala uasherati na nini?
Na uzinifu.
Na wewe kuwa mzinifu ubia huko mwasherati. Nilimwambia kanti kitanda cha ndoa sasa nasema chukue safi. Sinaanja kwa watoto.
Mtoto yuko na kitanda cha ndoa na mubaba yuko na kitanda cha nini?
Cha ndoa.
Sasa wanasema mu garçon mu français wanasema mu fornication. Ni wakati garçon na mwingine fille wenye habayalunga wanafanya tendo la ndoa. Habayalunga, habayakuwa na ruhusa ya kulala pamoja, au wanajifanyisha tendo la ndoa, wanajiunganisha,
Nisha.
wazazi hawajui, wanajipatia ile ruhusa. Familia haifai nini?
Haijui.
Haijui. Kanisa akafanya nini?
Haijui.
Haijui. Mnajipatia droit ya kujiunganisha.
Nisha.
Biblia inasema tena ile ni fornication. Ile inakuwa mu impudicité. Sababu impudicité ni nini? Mu français sisi tulisomaka ku français kidogo yenyewe tulienda kwa masomo, hapa kuko impi, kunakuwa na dicité. Donc im inaleta kitu sababu pur. Na wanakia patia hapa im inakuwa nini?
Ndiyo.
Ni vile
Ndiyo.
juste, injuste, c'est vile?
Ndiyo.
Impudicité, kuko pudicité na impudicité. Ni vile?
Ndiyo.
Propre na impropre. Ukitia im inachaka contraire ya kile kitu. Donc chenye chiko propre ndio chenye chiko safi, na chenye chiko impropre ndio chenye chiko Chenye chiko pur ndio chenye chiko safi, na chenye chiko impur ndio cha Na impudicité ni contraire ya pudicité.
Mchafu. Safi. Chafu. Cité.
Na pudicité ni nini? La pudicité inatoka mu pudeur. Pudeur iko pale. Inakuwa mu mafaçon ya kuvala, ya kujitenir devant les gens.
Visite.
Unavala longo lwa kujisitiri, unavala longo lwa kuexhiber mwili, lwa kuonesha viungo vyenyewe havistahili kufanya nini?
Kuonekana.
Kuonekana. Pale wanasema tu blesses la pudeur.
Pudeur.
Tu marches contre la pudicité.
Cité.
Na munaona musika au mgaso anaonyesha magoti yake, makwisi yake. Anaonyesha hiyo mwenye hana ruhusa kuifanya nini?
Ya kuiona.
Mwenye kuna roho kuona mwili yako ni bwana ya nani?
Bwana.
Mwenye kuna roho kuona mwili yako ni bibi ya nani?
Bibi yako.
Mimi unaona n'importe qui kuna droit kuona makwisi yako. Kila mtu kuna droit kuona na vifua yenu. Kila mtu kuna droit kuona mazibe yenu. Biblia inasema ile contraire ya pudeur. Muko nenda pembeni ya pudicité.
Cité.
Muko wa impudique.
Ndiyo.
Njo nitaka muasherati ama impudique juu ya nini? Sababu yeye anaenda tosha manguo mbele ya mwenye haiko mume wa nani?
Mume wake.
Mume wake. Tena hizi sikia haya. Msika mwingine alikuwa anamuuliza chiko cheche na chama nakuwa vile ni nini? Unastukia unapata mbwana wako. Wa mbaraka. Ati ndio watu ati baseka hata uambie namna gani wanajitosha kwabo wanajipeleka. Waende fanya nini?
Uasherati.
Uasherati. Anaenda tosha mavazi anakuwa impudique. Anajionesha wazi mbele ya mtu mwenyewe stahili kuona nani?
Kuona mwili yake.
Mwili yake. Sasa tukiuliza wa mama na wamsika wewe kwa sasa vile ndio tunaishi.
Ndio sasa.
Mwingine mtu ananielekea ati vile ni vyako tu. Basika ba mingi nilibaonaka. Nikasema nti msiwaze mtu muko wa kwanza. Mu Bible wakakamataka decision. Mungu akasema sababu watu hawakuwa nasikia. Mkikamata mtu shazini analala na mke wa jirani yake, mimi mtakuwa nakamata wale watu mnawafanya nini? Mnawapiga mumawe wanafanya nini?
Wanakufa.
Ambao wale waka wa kwanza, tena kesho wanapata wangapi?
Wa pili.
Wanaoa na mwingine, tena kesho wanapata nani?
Pata mwingine.
Wale waka na watu. Yesu alifikaka kukuya, tupe watu na wanawaka mbaraka, tena mbaraka hawatakosa siku gani? Hawatakosa siku gani?
Ile siku.
Donc watu hapo biko déterminé na roho la mnaweza leta tutakuwa na uwa watu mko na tufanye nini?
Wanatuua.
Lakini kesho tena tutafanya nini? Tutazini. Hata tukia kuna fuyo, wewe ni mwili yako. Bwana Yesu anasema tunamwacha kuvala vile, kuvala ya wapi? Kuko nasumbua watu kuvala, tutakuvalia na mapasuko utaona. Kama unatukia kuzira tutakuwa napita mpaka tuone na chenga huko na tiko na pali ya kila wakati. Nini nini?
Ndoa.
Ndio ndoa ya wapi kweli? Sisi tutazala na ndakuwa nabeba na tumbo kwa mimi nakia na mimba. Ambapo mnatoka wapi? Ndio sikuwa naniuliza. Dogo mtu akikuuliza, sasa niko mtoto wako. Ambia watoto wako wana nifatafata.
Sababu watu biko déterminés, biko tayari. Na sida Mungu anapima watu, hawakose watu hawasikiake. Nitume kwanza sida kidogo. Wati sida, tutakuwa na concentré kwa ile, tutakuwa nigawanyia watu. Nende kufa, lakini nende gawanyia kwa nini? Wengine. Utaona kama wengine hawatakufa. Donc watu hapo biko tayari kugombana na ile amri watu. Na Mungu ati badi mheshimie tu kama ndoa ya wapi? Ndoa. Mu Ezekiel 23.
Ezekieli 30.
Ni vya Biblia, sikuandika kwa nilikutaka huko. Mwenye hakulala na mwanaume mwezi moja ni nani na mwanamke? Utaona vidole vitakuwa hivi chini. Na sababu ni hypocrite. Na watakwambia mbu, na mie sikuwako, lakini sababu ni watu hituti watakulanganya habafe nini?
Habaokoke.
Habasomani. Siku moja nilifanya test moja mu maséminaire na tunazifundisha, unajua sisi wanatuitaka kwa pasteur ukifundisha. Unaenda jifikia boni ya kwenye habaponei. Mambo unafundisha unaona chisoma china fua china yala. Wakati niko nafundisha nikasema sisi batai mchango mko wa Kristo. Wati, sisi tuko wa Kristo, tunapenda na Mungu sana. Tunaimba nyimbo. Aliko Bwana yote inawezekana, aliko Bwana inawezekana. Unasikia kabisa. Yanawezekana. Aliko, aliko Bwana, yanawezekana. Ashawawezesha kuacha mbaraka. Ha, vile siku nauliza vile maisha iko nguvu, pastor. Alishashindwa kuwaza nini? Mbaraka. Ni Mungu anatumia mtu yote inawezekana njia wapi? Ya kuuza magari. Ya kuuza maparcelle. Aliko Bwana yote yanawezekana. Aliko Bwana yanawezekana. Unasikia mbabu tu. Hapa leo kwa. Na kushindiri. Njo nikauliza test moja. Nilisema jambo musha mnapenda ndoa. Niti mimi nauliza wababa wote wenye kuoa. Baba safari za Mungu nyumba ni wangapi? Miaka 10. Wakaonyesha karibu wakakuwa 40. Babibi na bwana?
Ndiyo.
Mhubiri mwa bwanake hata hakukuya bwana, mama nani hakukuya, miaka meni iko wapi? Iko moja. Wama 7 ans. Wama 5 ans. Hapa kunakuwa karibu 30. Hapa kunakuwa karibu 50. Njo nikauliza, si mnaona wale wababa? Na tuna beko na bitsikulu biko umo tunemo. Mimi naona kwanza huko yulu ni mbali. Tukienda nja kwa mavende. Uko umu uoneshe tu kidole. Usiyalalaka na mwanamke mwingine. Mu miaka 5. Sababu ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Watu wote.
Na kuheshimia ni kitanda cha ndoa kisiwe na nini?
Na uchafu.
Na uchafu ya kwa kitanda cha ndoa ni nini? Uasherati na uzinifu. Hatutauliza mu célibataire kama unaheshimiaka kitanda cha nini? Cha ndoa. Tunarudia kwanza kwa miaka 5. Wakakatala kusonga vidole. Hamtasonga vidole. Maki, mimi nauliza, mwenye ashalala naye asonge kidole? Hawasongi. Mwenye hayalalaka naye asonge kidole? Hawasongi. Wasenga habana jibu. Tukamate wa miaka 7. Mwenye ashalala na mwanamke ni nani? Kimya. Mwenye halalaka, maki hamuna position, hamuna. Nikakosa watu kama viko namna gani? Wasitenda tena kuuliza. Mimi nanje uliza, cheche nanje mjibie ni nini? Mtu mmoja akasonga kidole, ati ile ndio swali yenye ungelituuliza. Bila kisi kuna uliza. Eryo wangatsandya manyumba wa bandu. Uko mwadui wa nyumba, uko adui. Unatakia bomola manyumba za watu. Mtu akishasumba mbibi yake sikio kisha ashakuwa mbaraka. Ino pasteur uko adui ya ishi. Ino unatafuta kupale kwende kwa nini? Mungu tu ashashindwa kupatia watu nguvu ya kuachana na nini? Na uasherati. Donc haiwezi wezekana. Donc mshashindwa tu. Ndio maana mliitika mti omwe, hatutasumba vidole, omwe bekwekwe. Neti musumbe cha kushindwa, na cha kuweza. Hapana. Donc unaona, make tu muko, make nyie wote gisi muko kule, make muko wa baraka. Ndio maana unakia mtu mchisoni.
Mimi na baregretter. Mungu naye anajua gisi nyie tunapenda wanamuke. Anapenda na mie tunapenda bwana. Akatia hodao. Akatia hodao, akatutafutia kila mtu nani. Mnasikia mwaiko ya mingi. Anasema kila mtu akuwe na nini? Na mke wake. Kila mke akuwe na mume Mimi sababu tuko wapumbavu na washiri, tena hatupendake waseme mtoko wa mbaraka.
wake.
Mimi ningekuwa vile, kumbe hata mimi naweza kuwa na ruhusa kwa sababu maisha lala na wa nje tena sema. Sababu ni kweli. Mais nakusoma kidole hauwezi fanya nini?
Hauwezi.
Na unakuwa hapa, mwingine anasema ati, mnataka tuambilia huko msomo yenu, ubie sasa, nyie mlikia ni tu wenyu. Kama mariage ya kama unajua kuna tayarisha yake. Na sasa utakia tu sasa. Si mtu mnakia rudisha huko. Donc mnamwambia mtu mbaraka hakuko nini?
Hakuko bien.
Hakuko bien. Kitanda cha ndoa hakistahili nini? Chafu. Chafu. Njo vile kwe bati. Mkikuta huyo ashaenda nje, hamtamwikalisha. Hamuna tutamwikalisha. Maki nyi hamwikalishi watu. Usikuwe muulize ile maswali na wako, ulitukutanisha tu kwa baraka. Usikuwe nauliza uliza maswali, vile ni vyenu vya mchisomo wenu. Non, non. Mahali tuambia tena heshimiwa na watu yote ni nani?
Mungu.
Haiko mimi ndio nilisema. Some Ezekiel.
23, 23, verset combien?
23, verset 1er.
Verset 1er.
Tena leo tunaviona kama ni blague, msika mwana nimwambia. Lakini naweza kuonya kama usiache uasherati. Usiache kunisumbua. Mimi matunda ya uasherati sitakukamataka. Utakumbuka kwa lakini bananiambia kasifa yake nini?
Sisikiaka.
Sasa unabebaka mimba, haupendake waseme uko mbaraka. Ukikufa na usida, haupendake watu wajue kitu cha kufanya nini?
Sida.
Sida. Na mbaraka haupendake wakuoneshe na barabara kusema ule msika ni nini? Mbaraka. Ni mbaraka. Haupendake. Weza chile kitu, usione bali kutiaka kule mwili yako, hajui na tamaa za nani?
Zako.
Zako. Anajua gisi unapenda bwana, na garçon anajua gisi unapenda msika. Mais ule Mungu anakuambia, tena siku moja utajiretrouver mbele yangu, unakosa kama ueleze nini juu ya vyenye ulifanya nini?
Vya ulijifanyisha.
Vya ulijifanyisha. Mais utashangala. Ndio nikamwambia, inakuwa comme si tuko na wivu kwa mbaraka. Mimi sina wivu kwa mbaraka. Nilifundisha watu siku nilifanya mariage kule. Mhubiri huyu ndio alikuwa anafundisha, akasema, "Tuba pasteur, kurudia naona hautasema hata chingapi."
Chimoya.
Chimoya mwa watu yote. Tunakupatia briefing ndogo ya neno. Ndogo. Na nishapati population na nibaacha watu. Siwezi. Mimi nakulikia tena takataka nafanya nini? Nawaambia, cheni nawaambia. Mungu hana letsuro. Tena Mungu ni mwema sana. Anajua kutengeneza kitu wake. Chenye mugarçon kichwa kinaponga nacho mwana kufe na sida, na nalala nao. Donc muko raha yenye Mungu anajua iko technicien. Mbaraka niambia ati mimi siwezi kuacha, ati hawezi kuacha juu ya nini? Ati muko loba wala mbaraka buko namna gani? Buko butamu. Unaona Mungu gisi anatengeneza kitu jana sasa kama nitakufa mimi nakufa mimi. Ile kitu ya Mungu. Sasa mwenye anakukataza ndio chilitufanya nini? Tengeneza. Donc iko na akili mingi, anajua ni ya mzuri njana tufanya nini?
Anatuwekea.
Alitengeneza kitu sasa, mnaona msika nitika na nyala sidi na kukondesha. Kubia mama wanamwikaisha trois fois, quatre fois. Sababu ya nyumba yake na mkartia anakuwa anapita mabela hadi. Donc, sexe ni nini? Mungu alitengeneza kitu gani? Mungu mweko na ile uwezo. Ananiambia Chipiti, na wale shakupatia yako. Mbele yako ifanye nini?
Chungu.
Wachungu. Ile raha mimi najua mimi ndio nilitengeneza, kisikudanganye Chipite. Mie njo mwenye vile vitu ndakupatia na cha mzuri kuya wapi?
Kweli.
Kweli. Muko nanisikia?
Ndiyo.
Njo nikasema kitu kimoja. Sijui kama mko nanifuata. Donc watu wa mingi wanawaza Mungu iko na wivu kwa kitu chenye alikupaka. Tena kila mtu alimpatia kazi. Na kwa nini dunia yake Mungu ni wapi? Mimi nakutanisha na manzi. Anazipatia kile kitu. Ati chebaka nacho kumbe kule raha na kisikosa. Ya unaanza na kutura dunia. Sasa Mungu ananikataza, ananikataza. Anakukataza nini? Yaani anapatia na bekere. Ati chikere nacho kumbe kisikosa kinakosa kule raha. Ya hata kula kwayo mimi eti nini? Kuku inaletaka futi. Jogoo uko na unakimbia nini? Cha, uko unaenda wapi? Bo, mimi nakufuata.
Siogopi sina haraka kabisa. Unataka kupeleka vitu wapi, vilete hapa. Hamuone ke Mungu ashabepatia nani? Na manyama. Kisha unaenda kutanisha mubaba sa huyu baba yake na mureka ya muyoli ya kasa. Uko nazo Mungu anakatalia hoja wewe. Wewe njo unagombania kwa hapendi kufake na sida. Manyama zo hazina sida. Hapendi akusimamake kwa kuhukumu baba. Usiwaze kama Mungu anakutsura, umelala na wanamke 10, mie Mungu na niko mbinguni na sialala na mmoja. Na unakuta Mungu hiyo kama regretter. Ana regretter, maana wewe unaweza regretter kuna chebata cheko na kwa sherehe kama yo chibwe ile. Sasa mie njo kila mnakuwa. Kama siku tu. Utaona na kapusukusu. Mungu haonake kitu. Ni vyenye kula mnavifanyaka, havifanyi nini? Zamani. Na sana kuambia, unakuwa kwa msiku na wivu, wewe, mama mmoja. Wale mshangalia. Mama mmoja anazala watoto kwa mbaraka. Akishazala watoto kwa mbaraka, anazala wagarçon na waseka. Ule mumama akishazala watoto kwa mbaraka, wenyewe naye alifaka mbaraka. Sababu anazala kwa mbaraka. Lakini mtoto wake akabeba mimba. Sasa mtoto wake alibeba mimba museka, ati baikalisha museka kama mwalimbebesha mimba ni nani? Bamuyombake na mugao museka, wakasema, "Wewe njo hawezi nikalisha mama. Ushatuambia na waba watoto kama ni banani. Na babwanabo kama ni banani." Ati, "Acha. Hamkunipendaka kuniuliza, mimi wangu huyu. Mimi nitamuuliza aseme." Ile siku tu kwa mama huyu ni mshile. Wewe sasa ulikuwa unafanya, haupendi kufanya nini?
Kuuliza.
Mewe mtoto akisha kufanya, Acha hapana, haviendake namna gani?
na uliziwa.
Haviendake vile. Mbele nisome Ezekiel, kuonesha ke roho wa watu ni makuha, watu hawapendi Mungu. Mumama mmoja akafika hapa. Na mwingine mumama ashafika hapa, nikala pa kukiti. Kisomo na chimeisha, kuma 11 heures, 12 heures, 13 heures. Akikala pale, ati niko na problème. Mtoto wangu ashaharibika. Mwingine akakieka ati mtoto wangu ashakuwa mbalaka, vraiment, je regrette. Na mwingine ati mtoto wangu ashakuwa mwizi, je regrette. Ndio mimi nawaelezea kwanza kwa mbalaka, sababu leo tuko ku ndoa. Mama ati cheche cha mimi nakia kuona pasteur, niko nasikia hapa kwa kunafundisha wale wana sana, presque majorité ya watu wale kwa ni ba jeunes. Ndio mimi napenda na mimi, basi unifundishie mtoto. Ashanisumbua, hana tena adabu. Mumama.
Ndiyo.
Eti problème ni nini? Ati mtoto ashatuonesha kukosa adabu. Hatuone kama tuko banini? Wazazi yake. Donc, ashaanza kuwa anaturudishia sa watoto. Eti ache. Na ile mfano mu kila mariage, sipendake kuisahau. Sababu watu wanawaza Mungu ni mpumbavu. Mungu haiko mpumbavu, haiko mchiru, Mungu iko intelligent, anatupenda. Alifanya macalcul sana kutengeneza, anafanya formule zake. Anatengeneza mema, anatengeneza maavion, avion inapita mu anga. Ni akili yenye Mungu alitiaka mu espace. Anatengeneza na sexe yenye inaweza acha unazala watoto. Na hii majorité ya watu biko humu ni matunda ya tendo la ndoa.
Ndiyo.
Hawezi pata mtoto bila cheo. Lakini Mungu akishafanya matechnique yote, unakutanisha sisi wanadamu tunachukua Mungu hana cha kutuambia, hizi tuko contrôlé. Anakuwa kama iko na wivu sana kutu kuna zini. Hapana. Mungu hana wivu. Mumama nikamwambia ati problème ni nini? Mumama kaniambia, ati mtoto wangu amedécoucher cinq fois. Unajua kudécoucher? Amefaa cinq fois na haiko nalala wapi?
Mu nyumba.
Mu nyumba. Nitisha kuona découcher ati njo chenye niliona ungali mmoja. Na sasa tuko nataka sema naye. Mara mia mtoto anaturudishia sawa nini? Sawa pumbafu, pumbafu, ati hatuna cha kufanya nini?
Cha kumwonya.
Cha kumwonya. Akasema, nitiba mtoto alifika ku niveau we mama, we mwana mzala, hauna cha kufanya nini?
Cha kumwambia.
Cha kumwambia na anakunegea tu bure, ati hapana, mtoto hana tena adabu, ni mtoto akishajua wanaume. Omwana akabitsanga, abiminya tu abalume na adabu ya watu, hapana mama. Unielezee mzuri. Chamedécoucher cinq fois. Che adabu iko yenye uko nafuatilia kwa mtoto kusema ati alilala nje mara tano. Chena kusumbua nini?
Ati maneno yenye kunanirudishia sasa, tunamuuliza sie na babake, tushamshindwa, tushaacha mambo yomba ndio baba nasema na bia bashangazi. Ni tumefika kule niveau namna gani? Ati sababu mtoto alikuwa ananiuliza, ati kwa leo na mama, mnanipigaka, mnafaa hivi, mnanipigiaka nini? Ba mama, unaweza niambia kena ule alungaka na huyo adikushaka? Niambie. Kuna nipiga pigia
nini?
Na kweli nikaona kama mtoto hana nini? Unaweza uliza baba, kwa baba, kwa nani, kwa nani?
Mwatsi wayo.
Wanganambo ya baba, sababu baba huyo ndio msimamizi kako explique muno. Kwa nani, kwa nani, nga warongeshe wata iwaticha. Baba huyo ataweza kusema kwa mna kwa baba, basi, kwa heshima nyingi. Yaani kila ngara baba ina tukiribwa tibo. Mama nyetesa, mule ndini buliriya kutsana. Nikaona ke mtoto hana nini? Hana adabu. Ukisikia vile niliuliza nani? Mama. Mimi nikauliza mama pole pole. Tulikuwa sote ndendo na mtoto. Niko tayari nitaenda muoa ule mtoto, kwa vile banje mimi natafuta kile mashindikana na matakunika. Ile mikiri kwa watoto, kumbe mnakuwa nazileta huku, tunawaelewesha ke Mungu anawafanya nini? Anawapenda, anawahitaji mu yake. Njo nikauliza mama pole pole, tupate mama. Baba, question ya mtoto aliposer. Njo ule asha découcher. Bwa kenda niposer question ya vile, kumbe na mimi nipate nini? Ati pasteur, naona kuya na vitesse. Na wewe hauya, ulilungaka na hauya découcher wala hapana. Na mimi nakwambia mama, pasteur yangu nakutenda kwa nini? Sifuri, nakosa kama nijibie nisi. Wala hapana. Njo nikaambia mama, na wewe kurépondre mtoto ulimrépondraka Uliambiaka mtoto wako nini?
nini?
Sasa nikuulizaka ati mama, kweli kweli na wewe iko namna gani? Hata mtu akiambia mtoto na unaharibisha mtoto. Anaharibika namna gani? Bange na wewe unajua ke ushafanya nini?
Ushadécoucher.
Ushadécoucher. Ati pasteur, maisha iko ya mrefu, mko na majaribu ya mingi nikikuelezea na hautaelewa. Tuna mtoto wako naye kuna majaribu yapata gani? Ya mingi, na akikuelezea hautaelewa. Ati hapana, ni kanisa ndio mwanzo. Mama, mimi nakuposer kwa upole. Unapenda niende nashororeka na mtoto wako, wewe mwenyewe hakupenda ushororeke naye. Unafaa mbaraka, unaweza avocat na zalaka mapera. Ukianja mbaraka leo, ujue ke uko na possibilité ya kamba ya zambi yenye na mtoto wako atakuwa mbaraka. Chisikufe nini?
Sikulumake.
Mais wewe ndio unachoraka mtoto. Uko na wivu wewe mama, uko na letsoro, unapenda mtoto wako asikuwe sa nani?
Sawa.
Unazini, wewe utia sizini. Ha, bienda, unatengeneza. Hebu kacha naye atafaka nini? Atatengenezeka sana kwa mala. Anaambia hapana, sife nini? Asitengeneze. Donc uko na wivu wewe, uko na letsoro. Nikamuuliza pole pole. Mtoto wako ashadécoucher cinq fois. Sasa tuko hapa sie ba deux na wewe mama. Wewe ni combien de fois? Ati mimi siseme nti nakwambia hivyo. Ni sababu na mimi sizi natumika kwa mtoto wako bure bure. Ati siseme tu uende kiambia mtoto mimi nilikushaka wifu. Mtoto hayafika kuwi, ungali anakuangalia. Na sangi yake ya upende, anabakilia na trois. Donc mimi natafuta kuambia, nyie ndio mko na wivu. Mais Mungu yeye hana nini?
Hana wivu.
Hana wivu. Sababu anapatiaka na sexe na chekere. Anakumbuka chekere. Siku moja baba mmoja wa mu quartier mwa hivi, fanyaki. Wanapenda bababa wanapenda babibi yao bakwe, au basikuwe ba mbaraka. Mais ayake fa mbaraka. Kumbe bibi asifanye nini?
Asitomboke.
Unapenda kwa aishi namna gani? Wewe unapenda uzini, mais yeye, kumbe yeye akisema na famille unikalisha. Unikalisha famille tena juu ya nini? Na uko nenda wapi?
Nje.
Nje. Gisi na uko na wivu ku bibi yako, na iko na wivu ku nani?
Wewe.
Wewe. Cheliacha verset nanje ati ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Watu wote.
Na kitanda cha ndoa chisikuweko nini?
Uchafu.
Tunaangalia vitanda vya bababa wengi. Viko kwa mauchafu ya kila siku ya uasherati. Wakiuliza vijana, siku moja niko mutualité, niko nafundisha, nishajikaza, nishafundisha, najua na sisi tuna tabia ya kufundisha, na kama mshapata bahati.
Tunaenda na msoko wanatupiga kuna majiwe, mtoke ama toke pale tutawafundisha. Wanakatala vyote. Wanataka tena kwa makatrere tunawatsendokea. Unasikia mtu ati bwana leta fujo, acha. Kuna katala 4 heures ya namna gani? Ndakia na 4 heures. Ndakia wafundisha. Wanatupiga na majiwe. Donc si ile masikiki si mnatupa pale. Pale nishapata saa mayonnaise. Siku moja wanipeleka mprison kwa Ngura. Wakanipeleka, watu wananitosha tosha, ningali kuna gete ba grand ninja njo biko wengi pale kwa Ngura. Tuko na watu karibu 300 prisonniers bandits. Kakatalia hayo. Nikatoka huko nyuma kwanza, ule mwana nifunga, sijua kama alinifungia nini. Akianza expliquer, mbona chelewa kule, kule chelewa. Est-ce que nishakuwa na campagne d'évangélisation na mimi na réunir hapa ba mwizi sawa ba mie chipiki. Si ndio Mungu ashaniletea mkutano. Tena ile mkutano nikifanya mimi tabu, watafika. Muniache, niko na shikokotea huko watu, niko na basosola mwa moya huko. Mko unanisikia? Na sasa tunafundishaka, nikafundisha. Nasema wamama, nyie njo mnaharibishaka kisomo na maisha yenu. Mumama mmoya, mimi namuuliza polepole. Pourquoi nyie mnakashirikaka mtu akishafanya chenye cha chenye mnafanyaka? Or Mungu yeye anatuambia uchiache, yeye asema cha mataku, achambo yake atachifanyaka. Mungu hata kwa nabii.
Hapana.
Mwingine nilimwambia, sasa Mungu anasema ati tusiibe na manguo. Mnawaza mtu upeze ndiba manguo kwa Mungu? Mbinguni utafika usiku gani ndiba ya pantalon? Mungu yuko na mashemizi. Sasa mnasikia Mungu anasema tusidanganye. Unaweza mdanganya, yeye anaona na mimi nini?
Mroho.
Yeye kwa mroho. Donc maamri za Mungu ni za nani?
Ni zetu.
Hatuambiaka ati tusizini. Hatutenda kamata bibi yake, chipite manga makalakala. Mimi nanja mtia kwa amri ya sizini, asikia kamata bibi yangu. Ni maamri za anatupaka zo ni za nani?
Ni zetu.
Usizini na mke wa jirani yako, usiue jirani yako. Utaoka Mungu utamkutaka wapi? Utadanganyaka Mungu utamdanganyaka wapi? Ukibeba nyama vile ndio alikuwa ananichekesha nini unafundisha ile verset. Hata watu mnawashangalia. Wanawazaka sasa tunawaambia tusiibe, kama Mungu mbinguni kuna regetea tu ya viatu vya vikande kweli. Kiatu wa Mungu wewe unaweza chibeba wewe. Kwanza Biblia inasema mgulu wa Mungu dunia yote ni marchepied. Njo mgulu wake inafika kama dunia yote iko tu mgulu. Donc mzoroko wa mkiatu wake ni kutoka Amusa Luhutu mpaka Oicha, njo kule njo mzoroko, ile mstari ya mkiatu ile ya kwanza. Yeye kiatu utachibeba kunachitia. Donc mko hamufiki hata na mzoroko nyewe wote wa mu hii contrée yote. Utabeba kalongo wako utapeleka kanzu yake inaweza kuwa pete gani. Donc akikwambia ati usiibe, wewe unapenda usiibie njo Usiue, usiue njo nani?
jirani. Jirani.
Usizini, ni bien, hatsorake mashemize tu ya mabeke chemise. Mashemize. Leo Mungu sana tuambia katuambie, ndoa iheshimiwe na watu yote. Ni vyetu. Na kwenye mimi naoniaka kini cha mzuri ni nini? Mama mmoya, mimi nazoea kumleta mu mariage. Akatombokaka, kagombana. Vita ya nguvu na watu wakamwikalisha. Echale kile wala na bandu ni cha chapana, mimi sizi tika bene. Mumama huyu, histoire gisi iko. Sababu sitawaelezea historia yenyewe haviko. Huyu mumama alikuwa kama bibi wa pili, deuxième bibi. Unajua kuna wao washakuwa na lari huku, kishaanza kuuza kudolari kidogo. Unaona kukuwa na bibi mumoya hafai nini?
Hatoshi.
Hatoshi. Unaweza kuwa wa kumbombera, wa kumbombera. Huyu akasema, "Sifo nikuwe na bibi wangapi?" Wa pili, waziwazi. Akaoa bibi wa pili, akamluere nyumba ya potopoto. Akishamluere nyumba ya potopoto, sijui kama mko nafuata. Akafanya kitu kimoya. Sijui kama mko unanisikia.
Ndiyo.
Akakamata décision, akajengea ule bibi wa pili nini? Nyumba ya nini? Ya brique, lucarne ya propre. Wakati anamjengea lucarne ya pili nyumba ya propre, ule bibi wa pili anakuwa anaona bibi wa kwanza, "Ungali na jawaze. Bwanako haonake na ile taille yako, haonake na ule urefu wake na ufupi yako." Donc anakuwa anasema gisi, unajua gisi wananyoa yake. Na ile nyumba potopoto atebomola, atajenga ya brique pale, niko na louer ngoi, utaona. Na kweli après karibu une année, lucarne. Mumeri analuma koro. Mwenye nililongaka naye vraiment mariage. Alianza na ile franga na hata tulianza kazi naye media.
D'ailleurs ambuko nalia tu ndio naanza wewe ashaoa. Hata fuyo nieni unaweza kuwa na tasio kufa na kuangalia. Siku ziko napita, ule mama wa pili akazala mtoto wake wa kwanza mseka na wengine watoto nyuma. Après karibu miaka 20 quelques, unajua manyumba niko naeleza Maria maisha. Mama ule mtoto wake wa kwanza ule msikana akafanya nini? Akaolewa. Alipoolewa, akaolewa na mula na mweli kuta naye ilikuwa wapi?
Iko pale.
Ni kwao. Akakuya kaoa. Sasa mule mondoa hapo wanazala mtoto wa kwanza, wanazala mtoto wa pili, watoto watatu. Mule naye chiffre d'affaires kafanya nini? Ikakamata, tumekuwa na mimi nalala. Tunengeoa na mimi mtoto bibi wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Sana wa bibi wa pili anamzala kwa mtoto. Kule Mbaraka bibi yake akafungula ati, niko namna gani? Ulishasikia fasi fulani? Nisha ndamuona, ndapeleka na mambuzi, ndaikala naye. Musika hakuna amani. Atutaoa bibi wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Ati nishazala naye mtoto, tayari mtoto atazaliwa hapa sasa hivi. Musika akatomboka tena ambia mama ati mama, basi siko naelewa bwanangu ashakuwa na bibi wangapi?
Wa pili.
Mama yake ati mimi sipendi la mizaha. Mimi sipendi la mizaha. Si ni mbibi wa pili wa baba. Kuna tokotea mnyumba ati mimi ataniona. Na kweli kesho anatsenduka. Ikwema msalo. Sana fika msalo anikala pale na sunza. Anaenda rusha muko anakuya abamasha kuya. Anakuya nikala pale. Hasema anacheka na ile mahali ya mama anatoa pale. Muko anakosa kama kuna kuwa Bon, kama mimi kuna akili anaona Mary ashapata likofi, anaona kia tomboka.
nini?
Mumere anaanza ati basi nani Kasuki alienda niambia jambo. Basi ushakuwa na mwingine bibi, ndio napenda nikiuliza kama ni kweli, je, kama kuna mimi sipendi gafe. Kulo na na omere rero na wewe. Vile anaweza kusumbua. Ule ni bibi yangu, bibi yangu wangapi? Wa pili tamo. Ati ni kweli, ati hapa Mary akatomboka katata na kwa jale. Garçon kanyawaza ati ibilishi. Uko bibi ya pili. Uye Kanyere wako ni mtoto wa bibi Haungekuwa bibi wa pili, kumbe ningepata bibi.
ya pili. Hapana.
Haone kukuwa na bibi wa pili ndio inaacha mtu akuwe na nini? Na watoto. Donc kuna wivu nisingeoaka. Ni mtoto wako nilimpatia sababu ulikuwa mbaraka bibi wangapi? Wa pili. Wache na mimi nikuwe na bibi wa pili. Ati hapana, mimi sitaki wewe. Maana ndio mbaraka. Hapendi mwingine akuwe na nini? Na bibi wangapi?
Wa pili.
Neti chenye Mungu ashatuambia ku ndoa. Akisema ati Kipite, ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Na watu wote.
Chile tu njo cha nini? Na mimi nakutanisha mtu anazini anafanya mbaraka, nasema ukali kule niveau, hauyajua que Mungu anakupenda. Hakukatazake na mbaraka tena kutsura. Anajua na wewe mtoto wako akianza mbaraka, utaambia tu mtoto ashaanza Unakasirika kwa juu ya
découcher. Juu ya nini?
Sijui kama mko nanisikia. Yaani sie wote gisi tuko humu, hatupendi watoto wetu wakuwe mbaraka. Mwingine mgarçon mmoja anakia niona. Ati babangu ni mbaraka, kuna babibi bambili. Niti bwana cheche na chao unaleta ile fujo nini? Anapigana na babake, anampatia mangumi, ati pourquoi babake anafaka nini?
Anafaka
Ana mbaraka, anaenda lala kule kwa bibi wa pili.
Ndiyo.
Haya, wale wapumbavu. Niti wewe mpaka pale hauyafaa mbaraka. Ati nishamfaa. Pourquoi babako yeye kufaa mbaraka? Non, baba yeye ni vieux, ashakomaa. Donc babako kukuwa vieux, yeye ndio ana mwili ya kuona. Mais wewe uko na ruhusa kufanya uasherati sababu uko nani? Uko jeune. Nalikwambia chile ni nini? Ni tino na sisi tuko na mili ya saa nani?
Yako.
Tunaona msika napita. Na bibi yangu sikuonaka, sikufunga macho nimuone. Nilionaka nikakeba, nikasema, ah. Nikageuka na mtu amsia tugeuka, mimi nigeuka nikasema, ah. Kitu kizuri kinakuwa kama kimepita. Mtu huyu, mtu anaweza ongea na wa hivi namna gani? Akili ina raisonner sababu nilifanya nini?
Niliona.
Niliona. Na wengine wananiambia kufuatana na ile madoctrine ya kufundisha chinyanganga na kukalakala kwa watu. Ukitaeleza unadie kuna nini?
Inchi.
Na kukeba na kukalakala kwa watu, haba vale hivi na hivi. Basi yeye hautapata mbibi. Ambo tawaka madeli tu, tawaka tu.
Chimbambo mwana ndaka huko. Eti hapana, licho yangu lingali natumika. Na carotte nakulaka kwako. Kumbe mimi naona angalia kama ni mtu ero wala hapana. Bila kuoa sasa mwenyewe nitaoa, sasa mwenyewe sina nini? Akili hapana, na mimi macho yangu inatumika kama mimi naiambia. Ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Na watu wote.
Sijui kama Mungu ananisikia.
Ndiyo.
Donc chenye niko nawaambia, na mwingine mtu aliniambia siku moja. Sasa nilikuwa nafundisha siku kwa mariage yangu. Mtu akalalamika kule na wengine washaniambia mbrero ufundisha. Hawa watu tutawafundisha kwa siku gani? Tunawapata na kama mnaniona kama mimi. Mimi niko na occasion, kumbe na mimi kidogo cha niko nacho kwa mariage. Omuke na ule na ule na ule na aba watu wiko na mimi. Ndio jinsi mnasikia kwa ndoa. Kameme haukufika unaenda sa mtu mwana toka kwenye kulikuwa ndoa tu. Hapana, kumbe una raisonner. Unaenda fikiri kwenye utikala kama kweli kweli unaheshimia ndoa wala
hapana.
Na uachie wapi?
Pale.
Kama ungali mbaraka na huko mwako. Yuko mbaraka sababu uko jeune fille. Achana na nini?
Na ile hali.
Na ile hali Mungu atakusimamaka kwa tena utaliaka na siku wapi? Na siku aho. Wewe watakufaka sida, watateseka msida na siku wapi?
Na huko pale.
Mwingine mtu ananikia neno, wewe utakuteseka. Mimi nishafika kwa hospitali Katwa. Mimi nakutanisha ba bedonga, sasa kuna na sukura. Sio unaona sema nishazoea msukura. Naona tu mtu kona lalamika. Kale wanatosha analalamika. Mnasema vile hameenda mumoto na hamuyapata sida, itakutumikaka kuna siku wapi?
Na huko pale.
Tena na mie niko wako, niko na mwili ya bibi, naweza fanya uasherati. Na mie nisipojichunga. Sababu mwingine alikuwa ananiambia, "Ta, uko nasema vile bonde." Awe pasteur, awe padiri, awe nini, sida haijua kitu. Ni mwana fa kushindwa wa leo huyu ni pasteur, tumhurumie. Apime kulala tu na wasida na ni occasion yako inamuwaka sababu watu wangapi?
Wengine.
Donc na mimi hapa niko ile même amri ya kusema ndoa iheshimiwe na watu ngapi?
Na watu wote.
Iko na kunani? Iko kunani?
Wewe.
Iko na kumie na kule bibi yangu na mteki banda mchipiti. Fanya angalisho. Njo tena niko nataka kuambia mu conclusion ya neno nasema. Mungalijua que Mungu sana sema ati ndoa iheshimiwe na watu wote. Na kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu. Kwa sababu atahukumu wa nini?
Waasherati.
Waasherati na wazinifu. Donc ukijikuta ungali nafanya uasherati, usikuwaka nasema uko mu ndoa. Mu Biblia kumbe wanakukamata mara moja, wanakufanya nini?
Mawe.
Wanakupiga mawe unakufa. Mais watu wanaingiaka na wewe. Njo nilikuwa sasa nasoma pa Ezekiel 23.
Ezekiel 23, verset 1er. Bwana lilikuja kwangu tena likisema, mwana wa watu, walikuwa wanawake wawili, binti za mama mmoja.
Biblia inatupatia histoire. Eti kulikuwaka wasika wangapi?
Wawili.
Wawili, wa baba mungapi?
Mama mmoja.
Wa mama mmoja.
Wakazini katika Misri.
Ambo bakanja uasherati, bakakuwa bazinifu. Habayalonga?
Ndiyo.
Bakanja uasherati, bakanja uzinifu katika nchi ya nini? Ya Misri. Alama ya kwanza yenye walianja kama uasherati njo ya wapi?
Wakazini kwa wakati wa ujana wao.
Bakanja uasherati, uzinifu na biko ba nini?
Ba jeune.
Ba jeune.
Pale maziwa yao yalikumizwa.
Pale njo siku ya mara kwanza walichezeaka kunini?
Kumwili yao.
Kumaziwa. Donc Mungu sana kukutaka na lezeba yako. Unalipatia Mungu anachinja. Mungu anasema, "Ukaye rose wote. Déjà umeanja nini?"
Uzinifu.
Bwana, tunawaambia, hii mikono yenu haina droit kwenda kugusa kwa lezeba ya msika n'importe. Ile ni kucheza na nini?
Na ndoa.
Na ndoa. Ule ni
uzinifu.
Tukiuliza wasika, mu mutualité mimi nawauliza ati balwana, mwe lezeba keleko kule aliyeguziwaka kuna nani? Kani mimi njo nauliza kweli. Sasa unaniambia, "Pastor, habaguza kwali ndio?"
Hapana.
Kitanda cha ndoa kisiwe na nini?
Na uchafu.
Pourquoi unitikaka mazeba kwa kila n'importe qui anakuya analinyota nyota, analinyota nyota. Banaguza kwanza tena hatupendi. Haupendi. Mtu anaingiza mkono vibaya kule, Iko na nyoda nyoda tu, unakuwa tu pale trani, Trani.
Simiza.
Ile ni bupumbafu, ile ni
Uzinifu.
Muko nasikia?
Ndiyo.
Shuka.
Na matiti ya ubikira wao yalichubuka.
Na watu ambao baka presse bakachezea kwa maziba. Aba basika, Biblia inatuonyesha kwamba huu musika bakatupatia majina yao. Soma verse ya chini.
Majina yao yalikuwa Ahola mkubwa na Aholiba ndugu yake msichana.
Ambo mwingine alikuwa njo Ahola na mwingine njo alikuwa Aholiba. Basika yenyewe majina yao zile. Huu musika mkubwa aliexplica kitu chenye mimi nashangalia, chenye naona watu wote wanachifanyaka. Kama Misri na Wakaldea kunapita munjia wa garçon, anaangalia esthétique gisi basha nyota pantalon bashavala na makanzu. Ambo musika akaambia mwingine ati siaona ba garçon bazuri sawa wapi?
Sawa.
Sawa. Ati tuku premier regard. Wengine wanasema msiko na deuxième regard. Biblia haikatazaka na deuxième regard. Na premier regard tu amsale kebaka tu koni hivi mu garçon. Roho ikapiga akasema, ah, huyu garçon nimemfanya nini?
Nimempenda.
Ambo akalepa franga akaambia mwingine musika, kama wewe unaweza nyewe baba, kama unaweza enda nikoperere ule mgarçon franga hizi. Ambo akazini akafaa mbaraka sababu akuona mgarçon wa kutama
niwa.
Yaani basika hawapendake mazee babore na wanaonaka mgarçon wa kufanya nini?
Wa bien.
Wa bien. Mais Biblia inatuambia nini? Chipite wewe hata kama utonaka wa namna gani?
Wa bien.
Wa bien. Uheshimie ndoa. Na kitanda cha ndoa chako chisikuwake kunini?
Uchafu.
Tena watu wa mingi wanazaa kitanda cha ndoa chale mambao zaizi kwa mashamba. Biblia hapana. Kitanda kwa njoo mwili yako. Ndio hii mwili yangu ni nini?
Kitanda.
Kitanda. Na mchele kitanda chisikuwe kwa uchafu. Sasa pourquoi wewe kitanda kuchiko kwa uchafu? Donc unataka Mungu, Mungu hauna roho kunifanya nini? Kunicontrôler na kuniambia kitu. Tena kwa kitu chenye nakupatia ni sadaka yenyewe kutanisha dunia na haufanyi nini? Na huijui. Mais tena mnaitika tu bishi kunani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Uye Ahola. Walimuuaka. Babwanake tena wakamuua. Mungu akasema, sababu unaleta kiburi, wale babwanako ndawatia maroho ya kukuchukia, watakufanya nini?
Watakuchinja.
Watakuchinja. Wakamuua. Wakishamuua, kisha tena kuonesha que roho ya uzinifu iko matata, petite sœur yake na akaanja mbaraka. Wakamuonya, wakamwambia, dadako uliona gisi wanafanya nini?
Wanamuua.
Haukuona tena wale babwanake walipenda gisi njo walifanya nini?
Njo walimuua.
Haujui gisi na wao watakuuaka kama wananeoa mafo. Donc nikikutu kwa mbaraka tena des fois nishasoma na kuisoma. Nese fake nini?
Nishangala.
Sababu na Ahola na Aholiba mwenyewe anajua que waliua nani?
Ndugu yake.
Dadake, tena nitikaka fanya nini? Wamuua. Donc watu wiko déterminés, wiko prêts. Basika wiko prêts kama silita tuwe na tumalize. Kwa sababu naona msika nti uko na mimba ati. Na tena capote hujui kukatomea. Make wewe ba capote wanahileta wanaitengeneza kama hotel Kampala, Nairobi na huku. Inayala kivi mumadungu, mumadushe. Wanahitia ama wanaletea zo franga. Pour que chipitu sikufe na sida, capote nako njo katunakupa kwa hauka kafanya nini? Hautakaleba na utinako hapo. Sida teki. Ulibeba mimba namna gani? Donc wewe hauogopake na nini?
Na sida.
Wewe unaenda kutanisha mtoto kuna mtu. Mtu anataka na moto. Ya wapi kweli? Ila nayo tulifanya nini?
Naingoa.
Ngoa. Hata unaona morero. Mungu atakuhukumu. Si akui. Anihukumu. Atahukumu vitu gani? Ajaja anatotomaka kutomba. Ajaja anatombaka na matama na mwangalie. Sawa. Donc hapa tena niseme na mingapi? Kama hautaki, utaenda fanya nini? Utanega. Usome verset moja hapa, usome verset mwile chapitre 23, Verset 6.
Ndiyo. 6. Kwa nguo ya rangi ya samawi, maakida na watawala wao wote vijana wa kutamaniwa, wapanda farasi wakitembea juu ya farasi.
Ule alipendaka wale wapenda farasi na wewe wanatembea kwa mapanda farasi. Sauter ku verset 8.
8. Na nimeandikwa, wala hakuacha uzini wake tangu siku za Misri, kwa maana katika ujana wake walilala pamoja naye.
Ambo basika wengine wanamwambia, acha bumbaraka.
Anaendelea nao atinishabuanja depuis nini?
Ujana.
Busieni. Na mubunyumba ndabufanya nini?
Ndaendelea.
Ndaendelea. Endelea verset 9.
Wakachubua matiti ya ubikira wake, na hao wote walimwangia uzini wao. 9. Kwa sababu hii nilimtoa mikononi mwao wanaompenda, mkononi mwa Waasuria waliompenda sana. Hawa walifunua uchi wake, wakamkata wana wake na binti zake, naye wakamuua kwa upanga.
Ambo tena wale bambaraka Mungu akakashirika tena sio fa baraka. Sababu unaona baraka haiko kitu cha mimi nakataza. Ndatia wivu mubale balumi yako. Leo ulipendaka mpaka ukufe nabo. Bwana watakuua wewe na nani?
Na watoto.
Na watoto wako. Na kweli wakamuua pamoja na nani?
Na watoto.
Soma verse ya chini.
Na alikuwa mezali katikati ya wanawake, kwa maana
Abo wanamke wote wakasikia ha ndio mwanamke ule mseka wa pale mwali njabo baraka muguzeni.
Ndiyo.
Aliendelea nao akawababandi wakanja lala naye wale bwanake tena wafa nini? Anawapenda. Ambo bashafa nini?
Bashamuua.
Bashamuua. Endelea.
Kwa maana walitoa hukumu juu yake.
Ambo munaona kisi walimuua.
Ndugu yake msichana Aholiba
Ambo ndugu wake msichana Aholiba
akaona maneno haya,
akaona ngisi ndugu wake wamemfanya nini?
Wamemuua.
Wewe wanamuua ni banani?
Wale beba wanampenda.
Wa bwana. Akaona vile vingapi?
Yote.
Akasikia na watu wako wanatangaza ambo mseka wa pale. Si alikufa ule bwanake tu ule njoo alifanya nini?
Alimuua.
Anajua vile vyote.
Ndiyo.
Endelea.
Hata hivi
Hata alishaona vile vingapi?
Yote, Akazidi kuharibika kuliko yeye kwa kupenda sana.
Yote. Bwana akasema tibo kweli ule alikufa eh.
Sawa.
Na walimfanya nini?
Alimuua.
Ibwa tena mimi. Mnasikia tena anasema dada?
Ndiyo.
Nitazidi kwa kufanya baraka kushinda wapi?
Kushinda ule.
Donge na watu. Kunikia nani?
Mungu.
Unatoka huko tukisha kufundisha tusiwatahe. Ndoa heshimiwe na watu ngapi?
Na watu wote.
Unatoka huko kandikwa leo après mariage. Wewe anaanza lala na bibi yake bwana, mimi nitatafuta wangu wa baraka leo. Ndazini na nani? Tutaangalia maverse zao ulisoma kama ziko na kazi Ulikuwa unajisumbua Tumekula masauti yako ndio uko unajisumbua bure, uko na ile nini pumbavu.
gani? bure.
Kile chote mtaniambia leo. Kwa nyama ulipoteza nini? Wakati. Sasa sawa, mwache nipoteze wakati. Huyu anaona jinsi kaka dadake anakufa kwa nini?
Muzinifu.
But me. Français nisema nini?
Verset Ézéchiel chapitre 23, verset 10, ni verset 11. Aholiba vit cela et fit plus déréglé qu'elle dans sa passion.
Fit plus déréglé qu'elle dans quoi? Dans sa passion. Kwa hiyo akaribika tena namna gani? Donc wanaweza kamata msika wanaua huyu, wanaua na huyu mama. Kana mtu anasema kiba kanibu njenga sanda kule ngachi. Na nikikuona mimi unaharibika. Sishangala. Tongo utapata fimbo. Na mimi najiuliza, baba nini kisomo nacho ni nini? Na leo nikifundisha hivi hivi niko nafaa haiko vyangu. Niletsoro ya kuona ke babangu alionyesha kisomo ni cha Afrika, kumbe tusichenge na nini?
Tusicheze na kisomo.
Ya babangu tena nilikuwa namshangalia. Unaona mtu kuna kwa na dola na dola na baraka unamaliza. Nauliza babangu, mimi naangalia babangu iko na mabati ma. Uko na faranga, anaenda na gari yake yenyewe kuuza bila tena kuni. Huyu abafaka baraka sasa wengine.
Juu ya
Juu ya nini? Hatuna mashehe. Tunasoma kusoma kule kwa Horobe. Hatuna zambi tu ni ya nini?
Ya
Nafasi yote kwenye utafanyaka nini?
Zambi.
Zambi batakuchokeaka. Aba bakomersa bote ba Butembo. Beko na besoin bapata mugarso mwenye afanye nini?
Mwana
Mwana ibada. Hata kuyi ni mwasherati na mlevi na mwizi. Na yeye kumbe sikiiba kwa nani?
Kwake.
Na tuna mprizoka kwa ngura. Tunakuwa mprizo na baprisonnier na kwaka. Lakini mwingine mwizi akiiba savo ya mwingine. Wanamfunga makamba mule mprison anakula fimbo mpaka tule savo fa nini?
Ionekane.
Ionekane. Mpaka njoo kuna huku mprison na wanakatala nini?
Zambi.
Wanakatala hiyo zambi. Na mtu anavimba Kwa mwingine alitiaka fuyo, walimpiga mafimbo karibu 80. Alifanya 5 jours na haikala. Amko natutia kukuzie tuko babanditi. Na tena unatafanyia ubandi. Mama anaenda vile huko hapana. Unalumia. Tunitika tupigiwe mafimbo sababu ya ubandi, tunakiingia huko sababu ya kuiba kitu. Mtu basi mnakia kuibia hapo. Hapo sasa hatutaki mwizi. Kwesi yenye Mungu anatuomba ndio ya nini?
Ndio ya vrai.
Mungu akisema msiue, yeye hawatamuua. Hapa leo ukisikia kwa masaa fulani alikuwa anaingia kwake wanampiga masasi. Na basi ingine wanampiga masasi. Unaona maana mgini yote anakuwa alert. Babandi wasiongezeka basi security, radio, nini. Ile yote hana marche itakuwa. Niko nagombana na mayana katala ya nani?
Vya Mungu.
Donc watu wakikatala vya Mungu na kulala mwenyewe na hamtafanya nini?
Na hamtaweza.
Na hamtalala. Lakini sasa mimi nakutanisha kibwa mtu anatia kwa Mungu fui. Sasa huyu mshakule Kalmela alifadhi kutuambia tena chisomo. Tunaweza kutanira chisomo mimi na babangu. Mimi tunachipitana sisi kwa kumbe tukazane si bade. Tukutana nake wapi? Yati chipitu sha DFO. Na mimi hapa tulungule hapa. Mimi tuko wapi? Na à partir ya pale nikasema tena hii ya baba yote akishakuwa anatuamsha senge. Anapiga kengele unakula kofi. Anakuelewesha tuna zambi ukikuwa na mkartie. Ba mkartie watakuchomaka munini? Mumakoni unakufa mliiba panitalo ya nani? Ya mtu. Na mimi nikakamata decision na niko na 16 ans. Ndio baba ilikuwa le 3 janvier. Baba, depuis leo. Vile vya unasema utufate leo mpaka kufa nitakufuata. Nitina hii mkono wangu jinsi unasema haitagusa kwa baraka. Hata tamaa zikuwe ngapi zinikutanisha, mimi naambia mwili yangu na niko mjane garçon sa wengine na niko na macho sasa ya wapi?
Wengine.
Sasa baraka. Nitina mwenda rungaka naye nikikuta naye washamchezea hapo. Mimi naomba tuzae dada haiko zambi kuronga na mwenye iko mbaraka. Mimi sitalonga na mwenye washagusa kuna kulala naye. Babangu atibu umejitesa. Mambaraka kisi biko huku. Nasema mzee, bibi yangu kama hakuwa vierge siwezi. Cha pili, watu wananiambia ukitafuta mu vierge atakuwa madeni, akikuwa tu niko madeni. Siwezi. Cha tatu, kumbe bibi yangu mimi namkuta, ninakuta ananipenda bila kuwa kama nashikazia kwa yeye. Yeye. Unaziwaziaga nani? Papa hapana, angalisho. Ulitufundisha zambi haiko bien. Meso wake musika mwenda kwa nani sipendi. Basi hapo. Nishaacha mambaraka. Tena mimi nakuta hanipendi. Hapana. Cha ine. Kumbe asikuwa mtu mwenye mara mia ukimwona ni kutoromana saa zote ndio hapana. Kuna mseka na kwako na kichekesho, mtu anaona lango mbona kana seka. Akitolomana na musha fanya nini? Musha mchokoza. Chokoza tu na mimi natafanya nini? Na ndakuwa mhuzuni. Kitiba cha mwisho aweze chikere kucha chisoma tusama kuchisoma museka hazi suka nyele. Longolo unafika huku. Haivi hivi kwerere. Unaweza msika vile ataonekana. Na kama haonekana mimi nakufa dauri binishia kwa. Na salamu na bulikira kupata wala niko na miaka ngapi? 45 ndio na ngao. Unaweza na nishafunga sentire mara ngapi? Usikangira ndio. 45. Na sionake mtu. Niko mwenyewe alitiaka masikio ngo mchipite. Bibi yake chipite si njoo walisema leo. Walisema leo kushika pale. Haumjui kweli? Hapa tulikomala nao pamoja. Mnanisikia? Na unaenda kutanisha mtu mwili yake yeye hapendi kuirespect. Mwingine kaniambia tutakuimaka kwa baraka, na mimi nitakuimaka kwa utakatifu. Tutakuimaka kwa baraka Chipite, na mimi nitakuimaka bibi yangu hata kwa marela leo yele kwa sari hapo. Bibi yako unafika kwa leo. Barafiki yangu wengine na bakutanisha watu kuona kwa masomo. Niko natoka kwa radio. Mimi nakutanisha sha leo na kutembeza gari na sasa Chipite. Sio leo hanyetwala kwetu.